Jasho la Pwani inaanza saa ngapi?
Itaanza kuanzia mishale ya saa 10 jioni kwa sababu ndio muda mzuri ambao huwa kinaruka.
10 jioni.
10 jioni.
Iwe 10 kamili, 10 na robo hiyo.
Hata 10 na robo si mbaya.
10 na robo. Okay. Kwa hiyo una Alasiri, una Jamvi la Mwambao, una Kumekucha na hii Jasho la Pwani ambao umesema 10 na robo, si ndio?
Naam.
Haya. Hii story inaruka katika kipindi gani? Story hii ambayo tumeizungumza.
Hiyo bosi, kwa ninavyoona mimi mjini kwetu itakuwa kipindi sahihi kwa sababu maudhui yake ni zile stori za loko, mitaani mitaani, mijini na zile stori za maisha ya watu ambayo yanatokea kila siku. Sababu kuna fan base kubwa sana majumbani.
Shunda.
Naam, bosi.
Protagonist unajua unanichanganya. Unanihadithia kipindi changu. Unanipa concept ya kipindi ambacho mimi nimekiandaa na mimi nimekileta kwenu.
Hapana bosi, sina maana hiyo, namaanisha kwamba ni kipindi ambacho tayari maudhui yake yanafanania na kipindi ambacho tunacho. Kwa hiyo ni vyema tukaenda nacho mjini, ndio maana nimeongea hivyo kama
Nataka kiende hapa kwenye mjini kwetu.
kuchagiza zaidi.
Shunda.
Naam.
Mimi sioni kama ni busara sana.
Kwa nini bosi? Au labda kwa sababu video yako ile ambayo umetekwa imeonekana? Huoni kama wasikilizaji wetu wakiona video ile wataguswa na tukio lako na watagundua kwamba hiyo video ndio iliyosababisha wewe utekwe kwa sababu ulimleta Mr. Damson hapa Radio mjini kwetu.
Alafu ujue kuna wakati wewe unakumbuka unaongea na nani. Shunda. Ifikie hatua kila mmoja aishi kwenye mipaka yake. Ukitambua tu unazungumza na nani inatosha sana. We nani alikwambia mimi nimetekwa kwa sababu ya interview ya Mr. Damson? Nani alikwambia hivyo? Kwa nini unaniuliza? Unapata ujasiri gani wa kuniuliza mimi kwa sababu ya mimi nimetekwa ndio 1 2 3 4 5? Alafu unaongea tu hivyo ndio? Shunda.
Lakini bosi, huko ni kuingilia uhuru wetu. Kumbuka wewe ulituwekea misingi kwamba tusimamie misingi ya kazi, taaluma, weledi, na ukatupa kauli mbiu kwamba we are voice of voiceless.
Voice of a voiceless ni sawa. Na mimi ndio nimesema.
Mi boss, kwa upande wangu mimi naona bora hii iruke tu kama ilivyo.
Okay, sawa. Kwa upande wako unaona we bora iruke tu kwa upande wako, na kwa upande wangu unasema hivi, hii interview kama itaruka basi itaruka na mmoja kati yenu. Na yote atakayekuwa amehusika kwenye hichi hapa ataruka nje ya GFM. Sio kama umeelewa vizuri. Yoyote ambaye atakiuka kauli yangu na ataenda kuipapatua hii interview na kuirusha kama unavyosema itaruka hapa mjini kwetu, ataruka nje ya GFM. Maneno muda mwingine yanasemwa ili yapingwe. Wakati mwingine kujifunza kwa maumivu ni nzuri zaidi. Ni mimi kweli nilisema.
Umekubali tufanye kazi nje ya weledi?
Sijakubali tufanye kazi nje ya weledi, sijakubali. Lakini nasema hivi, hii interview hii sawa sawa, sijui kama unaelewa vizuri Shunda.
Hi Alex. Unataka nini?
It's okay. Naelewa. Wala hujanikosea chochote, Alex. Hujanikosea. Naelewa ni pombe, ulilewa kweli. Kwa sasa sihitaji tena talaka. Naona mambo yamekuwa sana magumu upande wangu, alafu na vitu vingi pia nahitaji kuvisolve. So nikiwa tayari nitakutafuta tena Alex, ila kwa sasa tuachane tu na mambo ya talaka.